Imetokea nini? Bora wangecheza tu tarehe 8, kila mtu angeendelea na kazi zake kuliko mtu anakuja bila taarifa. Kwanza taarifa yenyewe imetoka si mchana si saa ngapi? Umeona? Umeona? Sisi yani sisi kiukweli sisi viongozi wa Simba sisi hawatuthamini sisi wa mashabiki. Umeona? Na ukiangalia yani kiukweli wanatukosea, sio siri, wanatukosea vibaya mno. Umeona? Wanakaa huko wenyewe wana migongano yao, wengine peleka timu, mwingine asipeleke timu. Kwa nini usipeleke timu? Wewe si umefika fainali, kwa nini usicheze mpira? Umeona? Watu wamelalamikia marefa, wamekuja marefa wa CAF. Wamechezesha mpira, hakuna mtu aliyokomment kwamba eti labda mtu kachezesha vibaya. Umechezeshwa mpira, kila mtu kafurahi. Yaani pale kilichoonekana ni quality. Simba anakimbia kila siku kumkimbia Yanga. Leo hii ilishindikana kwa sababu mama kama mama rais wa nchi ameshatoa jukumu la kusema kwamba mechi ichezwe, na ndio maana wao wameona tu wacheze hivyo hivyo. Lakini ingeendelea wasingeleta mechi. Yaani wasingeleta mechi na watatufunga sana sisi. Umeona sana. Watatufunga kwanza. Mimi naweza kusema kwamba wanatupotezea muda. Mimi leo nimeamka zangu mapema, nimeenda saluni, nimetengeneza nywele, nimejigharamia, nimekuja zangu hapa kuangalia mpira. Umeona? Nimekuja kuangalia mpira. Kuna mashabiki hao wanapewa pewa tu vijihela hela. Hapa waoni. Umeona? Wanapewa viingilio, wanapewa tiketi za kukaa VIP. Sisi tunaenda kukaa huko mzunguko, sometimes tunakaa nani VIP. Hao wanapewa vihela hela hivyo vimbuzi mbuzi. Hapa waongei, wameshakimbia na wameshaondoka majumbani kwao. Sisi tunaotumia pesa zetu ndio tunaumia sana. Umeona? Sasa wao wakae wajitathmini. Na wakiendelea hivi kama wasajili vizuri, Yanga anakuja kutufunga hata mara 30.
Huyu baba watoto.
Yanga bingwa.
Msikize anamalizia kitu.
Yanga bingwa, kachukua ubingwa kwetu sisi. Umeona? Mwaka jana walitufunga mara mbili, lakini hawakutuchukulia. Yani imekuwa mbaya kwa sababu kombe limewekwa wapi? Limewekwa uwanjani. Mimi nilikuwa nategemea Simba atakuja kucheza mpira wa CAF, lakini hakuna. Mimi naweza kusema hivi, viongozi wa Yanga kiukweli wako vizuri sana sana. Yaani wana msimamo. Mimi nakwambia, si umeona ile tarehe 15? Tarehe 15 alisema Yanga mimi sipeleki timu. Baadhi ya wote mashabiki wote wakawa kitu hichi, kitu kimoja. Sisi kuna baadhi ya mashabiki wengine waligoma, walisema hakuna kupeleka timu, wengine wote tupeleke hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna umoja, sisi tunajali sana. Ukipewa hela vya 10,000 10,000, vya 20,000 unadharau, unaona vitu kama hivi vinatokea. Wanasema oh, Mpanzu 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 Mpanzu, si huyo hapo Mpanzu kitu gani alichokifanya? Oh, Mpanzu huwezi kumlinganisha na Pacome. Pacome ni mzuri kushinda Mpanzu.
Kacheza? Tuzungumze na Baba Chanja, sogea.
Majeruhi Mpanzu. Tumemkaba Mpanzu, kwani hawajaona?
Jamani kidogo. Ya kwanza ametoka kuongea mke wangu. Mimi ndo mshabiki pekee ninayekuja na mke wangu uwanjani.
Sahihi baba.
Makofi kwa washikaji zangu.
Yanga bingwa.
Labda Mke wangu ambaye ni shabiki wa Simba.
Mke wako ambaye ni shabiki. Hali yako sasa hivi ikoje?
Mimi hali yangu mimi nanenepa tu. Unajua yani hata shule ya msingi haifungwi mara 5 mfululizo.
Kweli
Yaani shule inafungwa, inafunguliwa, inafungwa, inafunguliwa. Hata wewe chooni uendi siku mara 5 mfululizo, basi utakuwa una matatizo.
Utakuwa na matatizo. Utakuwa na shida.
Nikwambie kitu, Simba wanasemaga kwamba Yanga anachukua kombe kwa kupitia timu ambazo anazidhamini ikiwa Djibouti na GSM. Lakini anashindwa kuelewa yeye. Tumecheza naye mechi 4 mfululizo, katupa pointi 12, magoli 10.
Yeye ndio tawi letu la kwanza.
Simba katupa pointi 12. Msimu uliopita katupa pointi 6, msimu huu katupa pointi 6. Ni pointi 12. Alafu katupa magoli msimu uliopita magoli 7, msimu huu katupa magoli 3. Magoli 10. Kwa hiyo sisi kibonde wetu katika hii dunia ni Simba.
Simba.
Kibonde wetu katika hii dunia ni Simba.
Tawi letu.
Alafu Simba asichokielewa ni bora aweke beji ya GSM achukue mamilioni ya GSM.
Kwa sababu kama angeweka hapa GSM au angeweka hapa Jibusti ni Simba Sports Club, maana hii leo angekuwa anachukua hela za GSM. Kwa sababu uweki nembo yoyote ya GSM, kufungwa unafungwa. Sasa bora uweke nembo ili ufungwe na hela upate. Si ndio jamani?
Kidogo kidogo.
Haya sawa.
Hii dharau viongozi wetu wameamua sisi wana Simba kututukanisha kama hivi.
Ukimaliza sema Yanga bingwa.
Walisema kwa tarehe 15, baada ya tarehe 15 mechi nyingine topangwa ya nani ya 184 itakuwa batili. Wiki mzima mnatuambia bwana mnachoposta kieleweki. Leo saa 7 mnaleta timu. Jana wachezaji hawajakuja kufanya warm up. Sio uwanja ulikuwa wazi. Yanga na uwanja huu wiki mzima Yanga watamba nao uwanja. Leo saa 7 unakupuka unakuja kuleta timu. Unatuambia timu inaletwa. Hatimaye tumefungwa goli 2. Mimi ninachoomba viongozi wetu wote, hususan Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa wanachama.
Ehe, hapo sasa.
Sisi hatuimbi na Mo kwa sababu Mo ni bodi ya wakurugenzi ambaye atoa pesa. Mangungu atuachie Simba yetu kama kweli anaipenda Simba, kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi mwanangu ana kila siku nampeleka shule hii anafeli, shule hii sinachana naye maana kashafeli mechi 5. Wewe mwandishi wa habari tangia umejua Simba na Yanga umejua lini Yanga kamfunga Simba mara 5 mfululizo? Haijawahi, mara 2, si umeelewa? Mara 2, labda mara 3. Lakini kama una mapenzi na Simba yako, una mapenzi na Simba, uweze kukubali unafunga mara 5 bado wewe unajiita mwenyekiti, unaendelea kuongoza. Unaongoza nini? Msimu huu tunajenga timu, hatujakataa. Makombe matatu yote tumeyakosa.
Hey, hata medali una?
Makombe 4. Hata medali hatuna.
Aibu sana.
Sasa kombe limekuja nyumbani.
Basi sawa. Jamani, mchukueni kolo, ataanguka, ataumia.
Kombe limekuja nyumbani.
Hali yake haya basi.
Tunaliachaje kombe? Sio siri, sio siri.
Sawa.
Sisi tunaumia.
Sawa, hali yake mbaya.
Sisi tunaumia. Yaani katika watu wanaoumia, sisi tunaumia kwa sababu wao viongozi wao wanapata manufaa kutoka Simba.
Usilie basi.
Sisi tunanunua jezi, tunatoa. Mimi watu wananijua kila siku mimi mechi ya Simba ikicheza lazima niende uwanjani. Hamna jezi ya Simba ambayo itatoka msimu. Kwenye msimu nanunua jezi zaidi ya 5. Si umeelewa? Yaani sijawahi kuleta mbambamba kwenye Simba yangu, lakini viongozi watuonee huruma sisi. Watuachie Simba yetu. Kwani wao ndio wameanza kuongoza Simba?
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana mzee wangu.
Viongozi ndio wanaosababisha mambo yote. Si umeelewa?
Pole sana.
Yaani shule wanafunzi wakifeli analaumiwa ni nani? Mwalimu. Sisi tunalaumu viongozi wetu. Si umeelewa? Yaani viongozi ndio source ya mambo yote. Hamna mwanafunzi mzembe, afu wewe unatumia pesa yako afu mwanafunzi anakuwaje mzembe?
Labda mimi nimsaidie kitu kimoja katika upande wa Simba.
Kama mzembe unaachana naye. Si umeelewa?
Yaani Simba ikishuka wanasema Mangungu, Simba ikifanya vizuri Simba ya Mo. Simba hata kuchukua nani ile beji ya mashabiki bora anaenda kuchukua try again. Simba ikifanya vibaya hata gari ilikuwa lipigi start, ilo gari la Mangungu.
Mangungu.
Gari ikiwa nzuri ya Mo, gari hata ikiwa mbovu anapewa Mangungu. Yule Makonde mtamuua.
Anabeba
Nikwambie shida Simba kuanzia uongozi.
Yaani Mo mwenyewe.
Sasa tuwatafsirie tena mambo yao. Shida kuanzia wao wenyewe. Unajua msemaji mwenye gundu kuliko wote katika ligi hii ni Ahmed Ally.
Furaha yetu ni kuona Simba
Ally Kamwe ana medali zaidi ya 40 za kuchukua Zanzibar, South Africa, Toyota, siyo nani ngao. Lakini tangu aje Ahmed Ally Simba amechukua ngao tu. Tena ngao wenyewe ya penati sisi na wao. Ambapo yule golikipa anaenda mbele anadaka, yani ilikuwa tushinde. Mzinze kafunga magoli mawili tumekataliwa. Yani ilikuwa wao wasichukue kitu chochote miaka yote ya maisha yao.
Yote
Unajua Simba kama ingekuwa anacheza vizuri